Ni Pape Ousmane Sakho tena ambaye kwa sasa anakuwa ni mchezaji wa kwanza anayecheza ligi kuu katika taifa la Tanzania kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa la Senegal. Pape Ousmane Sakho, winga wa klabu ya Simba, amejumuishwa moja kwa moja katika kikosi cha wachezaji 24 ambao wameitwa na kocha Aliou Cisse kuiwakilisha Senegal katika mechi za kufuzu AFCON, na Sakho anakuwa ndo mchezaji pekee kabisa kwa bara la Afrika kwa wachezaji ambao wanacheza ligi za ndani ya bara la Afrika kuitwa katika timu ya taifa la Senegal. Nimepita katika ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa klabu ya Simba, wameandika maneno ambayo yanasomeka kuwa mchezaji pekee anayecheza ligi za ndani ya Afrika kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Senegal, wakaweka hashtag nguvu moja hapa, wakiwa wanatoa taarifa kwa mashabiki wao kwamba mchezaji wao Pape Ousmane Sakho anakuwa ndo mchezaji wa kwanza kabisa katika ligi ya Tanzania kwenda moja kwa moja katika kikosi cha timu ya taifa la Senegal. Nimeona pia wachambuzi mbalimbali ambao na wao wameandika wakielezea kiundani kuhusiana na ugumu kwa wachezaji kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa la Senegal, na ikumbukwe kuwa ndo timu ambayo inamiliki kombe la mataifa ya Afrika, na hiyo ni mara baada ya kuwa wamelitwaa, lakini pia wamekwenda kucheza kombe la dunia ambalo limemalizika mwezi wa Disemba mwaka jana.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.